Tumsifu Yesu Kristo. Basi ikiwa leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 26 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, Mama Kanisa anatualika tuweze kutafakari pamoja juu ya maisha ya Mtakatifu Philipo Neri Padri. Ninayekuletea tafakari hii ni mimi Frt.Marco Melkiyoly Liheperu kutoka Jimbo Katoliki la Mahenge, ninayesoma masomo yangu ya falsafa hapa katika Seminari Kuu ya Kitaifa ya Familia Takatifu inayopatikana Kahama. Karibuni.
Mtakatifu Philipo Neri alizaliwa huko Itali mnamo tarehe 21 mwezi Julai mwaka 1515 kutoka kwa wazazi wake waliojulikana kwa majina ya Francisco na Lucretia. Mwanzoni mwa maisha yake akiwa na umri wa miaka 26, Philipo Neri alijishughulisha na swala zima la biashara, lakini baadaye alienda Roma ambako alijikita zaidi na masomo yake ya falsafa na teolojia ili aweze kupata mang'amuzi zaidi kuhusu mambo ya mhusuyo Mungu na dunia kwa ujumla. Hakika sala, toba pamoja na kuabudu Ekaristi Takatifu vilikuwa ni sehemu ya maisha yake. Hayo yote yalimsukuma Philipo Neri aweze kuishi maisha ya unyenyekevu, na hata mnamo mwaka 1548 akaamua kuanzisha jumuiya ya kuwasaidia vijana ambao walikuwa ni wagonjwa na wasiojiweza. Kwa hayo yote, Philipo Neri aliweza kuwavutia watu wengi. Ndipo mshauri wake Padre Persiano Rosa akamwambia Philipo Neri aweze kuwa padre ili awahudumie watu wake vizuri. Hakika ilipofika mwaka 1551, Philipo Neri akapewa daraja takatifu ya upadre. Tunaona kwamba Philipo Neri alipata wafuasi wengi. Hivyo basi, ilipofika mwaka 1564, wafuasi wake walipewa pia daraja takatifu ya upadre ili waweze kumtumikia Mungu kama inavyohitajika. Philipo Neri pamoja na wafuasi wake walianza ibada na sala mbalimbali kama vile kusoma maandiko matakatifu, kuimba pamoja, pia kuabudu Ekaristi Takatifu. Kutokana na historia hii tunapata mafundisho mbalimbali. Fundisho la kwanza ni juu ya umuhimu wa maisha ya sala. Hakika sala mbalimbali kama vile sala ya tafakari inamfanya mtu aweze kuingia ndani ya nafsi yake, aone madhaifu yake, yaani upande ambao giza limetawala. Pia aingie ndani yake aweze kuona nguvu zake, yaani upande ambao mwanga umetawala, na aweze kutumia mwanga huo kuondoa giza ambalo linafifisha mwanga ndani yake, kama ilivyo kwa Philipo Neri na wenzake ambao walijikita katika kuabudu Ekaristi Takatifu, kutafakari maandiko matakatifu pamoja na kumwimbia Mungu. Kupitia hayo walioweza kuyafanya, waliweza kuimarika zaidi katika maisha yao ya kiroho. Nasi pia twaweza imarika pale tu tunapojileta karibu na Mungu kupitia sala mbalimbali, ziwe sala za jumuiya au sala za mtu mmoja mmoja. Fundisho lingine ambalo tunaweza kulipata ni juu ya nguvu ya fadhila ya unyenyekevu. Tunaona wazi kwamba unyenyekevu unaalika utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana Neri alikuwa mtu wa toba na mnyenyekevu. Ndiyo maana tunaona hata watu wakubwa kama vile Inyasi wa Loyola pamoja na Karoli Borromeo ambao kwa sasa ni watakatifu walikuwa wakihitaji maungamo mara kwa mara kutoka kwa Philipo Neri. Na sio hao tu, pia tunapata kuona hata maaskofu na makardinali wengine walienda kwake kwa ajili ya kupata toba, pia kupata ushauri mzuri. Yoyote ni kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa ndani yake Mtakatifu Philipo Neri Padri. Fundisho lingine ambalo tunaweza kulipata ni juu ya maisha ya upendo na ukarimu. Tunaona wazi kwamba watu wengi sana wanahitaji misaada yetu, na sio misaada ya mali tu, hata sala na faraja zetu.
Kutokana na hali zao, yaani hali za majozi, magonjwa na hata masikitiko wanayoyapitia. Philipo Neri amekuwa kioo kwa kuwahudumia vijana maskini na wasiojiweza. Sio kwamba Philipo Neri alikuwa tajiri sana, lakini alifanya hayo yote kwa upendo. Na hata tukirejea katika maandiko matakatifu kwenye ule waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ira ya 13 aya ya 4 mpaka ya 8, tunasisitizwa juu ya upendo na tunapewa maana sahihi ya upendo. Hapo ndipo ambapo tunaweza kujifunza hata kutoka kwa waandishi wengine. Kwa mfano, tunaona mwandishi wetu Askofu Fulton Sheen ambaye anasema hakika upendo ni moja ya hitaji la muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ndiyo maana hata mtoto mdogo akutapo mama yake analia, hatua anayoichukua ni kufuta machozi yatiririkayo mashavuni mwa mamaye. Hakika tuushikilie sana upendo, kwani ni moja ya fadhila zile kuu za kimungu, yaani fadhila ya imani, matumaini na mapendo. Fundisho lingine ambalo tunaweza kulipata ni juu ya muhimu wa kuujua ulimwengu wa leo. Hakika Philipo Neri anatuonyesha kwamba tunapashwa kujua ulimwengu wa leo ili basi tuweze kujishikanisha na yale mambo ya kitakatifu na kujiachanisha na mambo yale ya kidunia yawezayo kututenga na upendo wa kimungu, kama ilivyo kwa Neri alivyoachana na mambo ya biashara na kujikita katika mambo ya sala, toba pamoja na ibada kwa Ekaristi Takatifu. Philipo Neri anataka kutuonyesha kwamba sala, toba pamoja na ibada kwa Ekaristi Takatifu ndiyo misingi ya kupata ukweli na sio vinginevyo. Hata Philipo Neri aliamua kuachana na mambo yote na kujikita katika masomo yake ya falsafa na teolojia ili aweze kutoa majibu sahihi kwa uvamizi wa mafundisho ya kanisa yanayoendelea. Philipo Neri anatufundisha mambo mengi, lakini haya ni machache katika mafundisho ambayo tunayapata kutoka kwa Mtakatifu Philipo Neri Padre. Ndugu zangu, tuige mfano wa Mtakatifu Philipo Neri kutokana na maisha yake, lakini sio maisha yake tu, hata utendaji wake ambao tunauona.
Ndugu zangu, basi napenda kuwashukuru sana kwa siku hii ya leo ambapo tumeweza kutafakari pamoja juu ya maisha ya Mtakatifu Philipo Neri Padre. Basi tunaalikwa tuweze kufuata mfano wake, kwani Mtakatifu Philipo Neri anatufundisha tuwe wanyenyekevu na hata kuvumilia magumu mbalimbali ambayo tunaweza tukakutana nayo. Ndivyo ambavyo Philipo Neri aliweza kuvumilia na hata akatoa sala akimwomba Mungu aweze kumuimarisha. Philipo Neri walau kwa kifupi alitoa sala yake akisema, Bwana mlinde Philipo Neri asije akakusaliti hata mara moja. Asanteni sana na nawatakia maadhimisho mema ya siku hii tunayoazimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Philipo Neri Padre. Tumsifu Yesu Kristo.